Karibu ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye imeandika Dr. Mpango alia na maadili vijana kupenda mashangazi, Gachagua pitishwa njia ngumu, hivi ndivyo Watanzania wanavyotumia mikopo, imeandika gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi tangazeni fursa za kiuchumi utalii, awaonesha mabalozi nchi za Afrika fursa za uwekezaji. Sekta ya bima imepata mafanikio Hemedi, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika TICTRA zajidhatiti kukata kiu cha Samia. Uandikishaji wapiga kura uchaguzi mitaa 2024 wavunja rekodi ya 2019. Madaktari bingwa 77 wa Rais Samia watua Tanga kwa kazi. Waziri Profesa Kitila aipongeza TPA kwa kuongeza ufanisi zaidi. Mkandarasi aanze kazi ifikapo Oktoba 2024, aagiza Majaliwa. Mapigano mapya yazuka mashariki mwa DRC. Rais Samia alivyokuza mafanikio sekta ya utalii kupitia Royal Tour, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tani 28,000 za korosho kuuzwa 2024 2025. Gazeti la Mwanahabari lenye limeandika uelekeo mzuri uchaguzi serikali za mitaa. Kongamano la kimataifa la joto ardhi laanza kwa mafanikio Dar es Salaam. Profesa Mkumbo aipongeza TPA kwa kuendelea kuongeza ufanisi, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari. Majaliwa aagiza mkandarasi kuanza kazi haraka ujenzi wa madaraja Mandawa. Dr. Masanja, hakuna malalamiko katika uandikishaji wa daftari la wapiga kura, imeandika hivi gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Gazeti la Wamachinga limeandika milioni 31 wajiandikisha serikali za mitaa, serikali kusomesha madaktari bingwa wabobezi 300, ukurasa wa 3. Habari kwa undani zaidi. Mbaroni kwa kukutwa bunduki maganda ya shotgun, imeandika hivi gazeti la Wamachinga. TIC yajenga kituo cha mifumo ya kielektroniki Tanzania ya kutanisha wataalamu wa nishati. Habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Gazeti la Tanzania Leo limeandika Samia ang'ara sekta ya utalii, Biteko aeleza mafanikio sekta ya nishati Tanzania, wapiga kura milioni 31.28 wajiandikisha, mbunge Gambo awasha moto kwa Lema. Kampuni ya China kuwekeza trilioni 3 mradi wa barabara Dar es Salaam, bilioni 18 kununua magari mapya 89 tume ya madini Mavunde. Habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Leo. Nikikamata gazeti la Pambazuko, kasoro lukuki za uandikishaji ni kwenye daftari la wapiga kura serikali za mitaa. Putin amponza Dr. Tulia, ukurasa wa 26. Habari kwa undani zaidi. Tanzanite bado ya pasua kichwa serikali. Tanzania yafanya vizuri vita dhidi ya umaskini, hatua kwa hatua. Kutekwa kwa kada Chadema ni naibu mwenezi Bawacha, ukurasa wa 14. Habari kwa undani zaidi. Gazeti la Maendeleo limeandika ripoti maalum, walioua albino 32 hawakamatiki, TPA kutumia bilioni 678.6 kuepusha foleni za meli da. Serikali inavyodhamiria kuifanya Tanzania sehemu ya mabadiliko ya tehama duniani. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Maendeleo. Wafanyabiashara waipongeza serikali kushughulikia changamoto za kikodi. Habari pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Maendeleo. Bilioni 800 kupanua kujenga kiwanda kipya cha saruji, imeandika hivi gazeti la Maendeleo. Gazeti hili ndilo ambalo naifikisha tamati katika Uhondo Magazetini. Mimi ni Fadhili Komba, hii ni Uhondo TV.